Mie ndio Sophie. Niko mwanamke wa mume mmoja. Mume wangu ni Evangeliste Julien. Niko mama mtoto mmoja. Mungu ametubariki mtoto wa kike, jina yake Jedia Mwezi. Niko mwimbaji, nilianza kaimba na niko na miaka 4 mwekudimu. Nikaendelea kuimba, nikatoka mwekudimu, nikaingia mkohale ya vijana, nikaendelesha kazi ya Mungu, nikaanza nilimba makanisa tofauti, kisha Mungu akaenda ananisaidia wakati niko naimba, kama niko nafanya kazi ya nyumbani, kuko saa ndapata kanyimbo ka chorus, ama mnajikuta niko naimba tu na sijui kwenye nyimbo natokea. Bon, nikaona kama kuko kitu kenye Mungu alitia ndani mwangu. Asante kwa swali. Kwa sasa niko na nyimbo mbili zinisha tosha na zingine zingali mstudio. Uko nami Baba, wewe unatosha. Uko nami Yesu, wewe wastahili. Uko nami Baba, kati vita unanificha. Uko nami Yesu, kati njaa unanilisha. Uko nami Baba, wewe unatosha. Uko nami Yesu, wo, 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 uko nami Baba, wo, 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 uko nami Yesu. Asante, nashukuru kwa swali. Nyimbo gisi nilikuwa nafikiria juu neno la Mungu linatuambia enendeni ulimwenguni pote tuitangaze neno la Mungu, na Mungu alipana vipaji tofauti. Kuna wale ambao wanapitisha katika neno, kuna wale ambao walipata ile huduma ya kuhubiri, lakini na mimi nilikuwa natamani kupitia nyimbo niende natangaza Injili. Mungu akatupatia gisi ya kuhubiri neno la Mungu kupitia nyimbo. Na vizio yangu ni kutembea mahali nikienda natangaza injili kupitia nyimbo, na gisi kila mwanzo yote na kwa vigumu na yo pamoja na Mungu kuna mahali tutafika na Mungu atatusaidia. Hizi nyimbo ambayo tutatia haiko kwa ajili ya kujionesha, ni kwa ajili ya kuonesha jina la Mungu. Asante. Nashukuru kwa swali. Ni kusema hii nyimbo Yesu iko pamoja nami, uko nami. Niliona hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa pamoja nasi katika shida pasipo Yesu. Kuna wakati unaweza pitia shida, wandugu, marafiki, majirani wanakukimbia, lakini ukakimbilia kwa Yesu wetu, anakujibu mahitaji ambayo uko nayo. Katika vita, kuna wengi ambao wanapitia vita, kuko wamoja watakufa na wengine hawatakufa. Pale kuna kwako ulinzi wa Yesu Kristo. Ndio maana nilikalaka nikafikiria nikasema, pamoja na Yesu Kristo tukimkimbilia, tukitembelea katika neno lake, Na nikifikiri kama hata tukuwe mu mashida tofauti, tukimuita Yesu anapashwa kutujibia. Kwa sasa siyaipitisha fasi juu nilitosha kunapita semaine 2 na ninaitosha bon, siyaitia na ku YouTube, siyaitia fasi, ningali nayo. Niko nahitaji nipitishe kuma social media yote, ikuwe ku Facebook, kwa ku YouTube, mahali pote kwenye ndeza pata njia ndeza itiako. Ndio, niko na channel ya YouTube. Majina ni Sofia Lemera. Ka Sophie Lemera utanipata pale ku channel ya YouTube. Facebook inaitwa Sophie Lemera, Instagram ni Sophie Lemera, fasi yote ni Sophie Lemera. Nashukuru kwa swali. Kitu kindeza ambia vijana, ndeza ambia wamama, ndeza ambia wababa ni kudumu katika neno la Kristo, kwa sababu siku kama na hizi kushakuwa michanganyiko mingi. Wahubiri washaanza changanyisha watu, waprofete wanachanganyisha watu, lakini neno la Mungu linatuambia mzuri, unabii wa kweli ni neno la Kristo. Wakati unasoma neno la Mungu na wanakutabiria, uko unaanza kwanza unauliza Mungu, eske venye huyu mtu aliniambia ni avyo ama kama iko avyo? Inalomba uombe, uishi maisha ya utakaso. Yengine ukuwe mtu ambao unasoma neno la Kristo, maana mwa hii Biblia yetu ndio tunatosha amo unabii. Huyu ndio unabii wa kweli. Wakati mtu anaanza kukutabiria kitu, uko unasoma na neno la Mungu, unavipatanisha uone kama venye alikwambia ni avyo. Ili inaweza kutusaidia sana. Vijana wa siku wa leo washachanganyikiwa juu ya entourage ya watu wenye yuko ndani. Kuko watu wanaweza ingia kanisani na haingie mkanisa, anakuya tafuta kuko wanakia kuomba Mungu, mwingine anakiangalia kisi kanisa iko, mwingine anakia juu mwenzake aliingia ndani, me haingie juu ya kuuliza Mungu, eske mwele kanisa nikaingia ndani mie ndapanamo ujumbe gani? Juu si yote tuko mwili wa Kristo, tunapasha fika kanisani tunasaidizana. Sasa unakutana kuko mwana anaweza kia mkanisa na lengo yake haiko kukiaomba, atakuya angusha watu, mwingine anakia aribisha nani jeunesse anakutana mkanisa, unajikuta na wengine wanakuya juu ya unabii, na uyo kama ule unabii ni ya kweli au kama ni ya bongo. Me kenina yua kama ukiingia ndani ya Yesu Kristo, unabatiziwa, unaamini Yesu kuwa Bwana wa maisha yako, yeye ndio anakuongozaka. Nyimbo yangu ingali audio, siyatosha video. Menabe niko na vipangilia msiku ziziko mbele itakuwa kwenye YouTube. Kuko verse ambayo nilikuwa nawaza ni Muzaburi 150 verse 6. Inasema hivi: kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Amena. Ni kusema hii verse niliwaza asubuhi, niko nasema hakuna kitu kine kinaweza tuma tusimshukuru Mungu kwa kuwa kulala na kulamka ni jambo la kumshukuru Mungu, na gisi tulivyo na gisi tuko, ni lazima tumshukuru Mungu kwa sababu ametupatia pumzi kwa bure, ametupatia maisha. Kuko wengi ambao walilamuka wamekufa, wengine saa hizi wamefanya maaksida, wengine yuko mahopitali wanabatia mapumuzi. Me ukumbuke kwanza na wewe kama uko na pumuzi ambayo Mungu amekupatia kwa bure. Ndio maana inakupaswa ukilamuka uko na shukuru Mungu, ukilala ukishinda mchana unamshukuru Mungu kwa pumuzi ambayo amekupatia. Amen. Kwa sasa kitu kendeza hitaji ni batu kwa kunisoutenir, basione kama kuko Hakuna kitu kwenye YouTube yangu mewaone kama kuko Mungu mzima ambaye anabadilishaka majira. Kendeza hitaji pale ni kuni watu wana sapoti channel YouTube yangu. Kila mtu anatafuta ile jina ambayo tuliwaambia mbele, Sophie Lemera. Kwa hiyo channel unaweza jiabonner. Ukishamaliza jiabonner benye tutenda tunatia, unakuwa una comment, una share na tunasambaza ulimwenguni pote, ili jina la Bwana litukuke milele. Amen. Manaja niko naye ni mume wangu, yeye ndio mwenye tuko tunasaidizana na gisi ni evangeliste, kuko maparole ambayo tuendaka tunasaidizana. Mimi namuuliza eske nikisoma hapa nizapata mwelekeo ya nyimbo, ananiambia tutafute vitu kama na hivyo. Mwingine mweneza shukuru ni producer wangu Washington. Yeye ndio alinitengenezea hizi nyimbo ziko mbili. Na mwingine naweza shukuru sana ni musicien ambaye ananisaidia kuorganize masauti, jina yake Baeni ni soliste. Mwingine ni grand sœur, petite sœur, bote walikuwa pamoja nami na familia yangu yote na nisoutenir kwa maombi, na wanakuwa biko wananiambia niendelee na wanani encourager. Merci sana. Mimi nashukuru na papa mwenye alikuya kufanyisha hii interview banamuita Marishar, naye mimi namshukuru sana. Amen.